Nchini Uganda, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limewezesha wanafunzi wa shule moja ya msingi nchini humo na nyinginezo kufanya mitihani ya kuhitimu shule ya msingi baada ya shule hizo kulazimika kufungwa na wanafunzi kuwekwa karantini kufuatia mwanafunzi mmoja kupata maambukizi ya Ebola, mlipuko uliotangazwa mwezi Septemba mwaka huu. Nini kilifanyika? Anold Kayanda anafafanua zaidi katika taarifa ifuatayo.
Tarehe 20 mwezi Septemba mwaka huu wa 2022, Wizara ya Afya nchini Uganda ilitangaza mlipuko wa Ebola, mlipuko ambao ulihatarisha kuvuruga mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi kwa wanafunzi wa darasa la saba. Shule ya msingi ya Green Valley kwenye mji mkuu Kampala ilikuwa hatarini zaidi kwa sababu mwanafunzi mmoja aliambukizwa Ebola, hivyo madarasa matatu yalifungwa na shule ikafungwa ili ifanyiwe usafi. Mpaka Katula ni mkurugenzi wa shule ya msingi ya Green Valley.
The lives of my teachers, the lives of my students, and my own life were at stake.
Uhai wa walimu wangu, wanafunzi wangu na wangu mwenyewe ulikuwa hatarini.
I would have given up the school.
Kwa hiyo kufunga shule ilikuwa ni jambo dogo.
So closing the school is minor.
Shule hiyo ilifungwa wiki 3 kabla ya kufanyika kwa mtihani, ambapo Ian Mugisha, mmiliki wa shule ya msingi Green Valley, anafafanua kwamba
These exams are done once on allocated days.
Hii mitihani hufanyika katika siku maalum iliyopangwa.
If you miss doing them on those days, then you cannot have them anymore.
Usipofanya siku hizo, hutaweza kufanya tena.
You'll wait for another year.
Lazima usubiri mwaka unaofuatia. Kwa maajabu, Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu na Bodi ya Taifa ya Mitihani Uganda walishirikiana kuona wanafunzi wanafanya mitihani na UNICEF ikasaidia.
Miraculously, the Ministry of Health, the Ministry of Education worked hand in hand to see to it that they do their exams, plus UNICEF supported them.
Jane, jina lake hili si rasmi, ni mmoja wa wanafunzi 30 waliokuwa karantini na anasema
UNICEF helped me.
UNICEF imenisaidia vifaa vya kufanyia mtihani, mlo wa mchana na usafiri kutoka nyumbani hadi hapa. Nilifanya mitihani ya kuhitimu darasa la saba nikiwa karantini na nina imani nimefanya vizuri. Na Bwana Katula anarejea na shukrani akisema,
I don't know what this school would have been had UNICEF but all I can say is
sijui hii shule ingalifanya nini bila UNICEF kuingilia kati, lakini kile ninachoweza kusema, asante UNICEF.
very, very.